Mnastahili pongezi sana. Na sisi kama ATAPE tutaendelea kufanya kazi na nyie kwa kadiri Bwana ishivyo. Kanisa la Magomeni, wadau wetu wakubwa, Mzee Udelo, Daktari Mpoki, timu yote ya wazee, tunawashukuru sana. Tumenyenyekezwa sana na mambo yenu makuu mliotufanya pamoja na sisi. Wanenaji wetu wakuu, Pastor Mnene na Pastor Mbaga, Profesa na Dr. Mitikalo na Daktari Philemon, tunawashukuru sana. Tunawashukuru kwa ajili ya huduma yenu. Hakika kwa wakati wake na Bwana amewatumia. Walioko nyuma yangu ni Excom, kamati kuu tendaji. Siwaoni walezi wetu Pastor Magoti na kuona kule Mtabindi. Unajua nyie mkikaa hapa sisi tunapata nguvu na uhalali wa kuwa hapa. Unajua msipokuwepo nyie tunakosa uhalali fulani hivi. Tunawashukuru sana. Pastor Ntabindi na Pastor Magoti ndiyo walezi wa ATAPE Taifa, wakiwa na walezi wengine ngazi za majimbo tunao. Tunawashukuru sana viongozi wetu hawa. Unapoiona ATAPE imara huwezi kuacha wa wachungaji. Malezi yote na maelekezo yote ya kazi tunapokea kutoka kwao. Excom na wadau wote, kama mnavyoona, sita kwa sababu ya muda tulishitambulishana wiki iliyopita. Huu ndio mkono wa kuume wa kazi ya Bwana. Semeni amina. Mkiona mambo yanafanyika ujue viungo wakuu wa kazi wako hapa, kutoka katika field na wenye viti na majimbo pamoja na sekretarieti yote. Sasa mwelekeo wa chama ni nini? Kulingana na mkutano mkuu uliofanyika pale Dodoma na ukavoti kwa sauti kubwa kwamba baada ya Dar es Salaam Net Event macho na masikio yote yanaelekea Njombe Net Event 2026. Msema amina. Kwa hiyo nguvu yetu, maombi yetu, maono yetu yote yanapelekwa Njombe Net Event. Tutaendelea kuboresha kambi zetu za afya na huduma ya matendo ya huruma. Na mkakati wetu ni huu kwamba tutakapokuwa tunatoa magoli yetu ya ATAPE conference na field, hatutamani tena kuja kumpigia mtu simu kwamba sawa tumepungukiwa hapa. Tunatamani tutekeleze kwenye magoli kule kule ili kazi iende kwa uzuri. Kwa sababu tukitengeneza budget baadaye tunakuja kuwarudia, tunakuwa kama hatujajipanga. Kwa hiyo ni maono yetu kwamba tutengeneze magoli ya kuandaa taratibu zote na mwisho wa siku twende kama tulivyokubaliana. Baada ya kusema machache haya, tunawashukuru sana. Tunawashukuru wadau, tunawashukuru na wanachama wetu popote walipo. Tunawashukuru wote ambao wameendelea kutunga mkono kwa namna pekee. Na tuliomba kupiga picha na wanenaji wetu, ni kama namuona tu Dr. Mitikaro, wengine siwaoni, lakini sio mbaya. Pastor Marekana na timu nzima, naona katibu, tunaweza tukashuka hapa tupige picha pamoja kuokoa muda ili tuende na wakati. Viongozi tunaweza tukaribia Pastor Marekana na wenye viti wa conference na field, tupige angalau picha pamoja na watoto wenu hawa.